Sanya. Mo Sanya. E bwana, kitaa kinamishe kibao, lakini pia wanatamani kujua maisha ya mastaa wao. Ha? Hivi ni kweli pia kitaani wapo wanaotaka kutoboa ila wabongo mtuache, mwache uongo. Ah, sema wana mnatoa maboko sana. Mimi naitwa Mo Town Sanya, nembo ya mtaa. Hivi ni kweli niwape ripoti ya mtaa? Ha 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 ha. E bwana, kitaa kinamishe kibao, nembo ya mtaa Mo Town Sanya. Nipo hapa Vodacom au vipi bwana, zaidi ya mtandao kutoka Vodacom. Tunakukumbusha kwamba tumia 5G kutoka Vodacom kwa sababu Vodacom wapo na sisi kila siku. Na wewe mjanja ambao unatumia 5G unaweza ukaperuzi ukaangalia mpira kama sasa time hizi zinavyokuja World Cup hivi nini au vipi bwana. Ukiwa na 5G kutoka Vodacom una uwezo wa kuangalia mpira mwanzo mwisho bila kukwamakwama. Ndio maana nakwambia Vodacom ni zaidi ya mtandao. Ila kama haitoshi mwanangu, unaweza ukapiga story na washikaji zako kwa kujiunga Cheka Tena bila salio, yani hapo ni dakika za kutosha bila kukatika. Mazungumzo yenu ni marefu sana. Hii yote unaipata kutoka Vodacom, zaidi ya mtandao. Vodacom, zaidi ya mtandao. Vodacom bwana, mimi natumia Vodacom. Wewe unasubiri nini? Au vipi bwana? Oscar Fashion, mitupio mikali ya kijanja kabisa. Sogea pale mjini Mbeya pale, mwanangu Oscar muangalie kwenye page yake ya Instagram hapo, anakuletea mzigo popote pale ulipo. Ukitaka nguo kali unawaka kutoka kwa Oscar Fashion. Sasa kumbuka kwamba siku zote huwezi kung'aa kama mguso mkali. Yaani wewe vaa pendeza, au sio bwana? Lakini kiatu lazima kiwe kikali. Kiatu kinakubeba. Sasa kiatu ili kikubebe lazima uende zako pale mjini Kariakoo kwa Abdi Shoes ukapate viatu OG kabisa kwa Abdi Shoes. Acha kuvaa midosho. Alafu kiatu hakidanganyi babangu. Ukivaa mdosho kinaonekana ni mdosho. So Abdi Shoes yupo pale, nenda kapate kiatu OG. Naitwa Mo Town Sanya, nembo ya mtaa. Sasa leo bwana, nimeamua tu nifanye kitu cha tofauti kidogo. Leo naenda kupiga story na washikaji kitaa. Na swali ambalo nitawauliza ni kuhusiana na Diamond amejitoa WCB. Wao watasemaje? Sasa ndio utajua kwamba washabiki ni wajuaji na wataongea nini. Diamond amejitoa kwenye lebo ya WCB. Sasa itakuwaje lebo itakuwaje? Diamond unahisi yupo sahihi kujitoa WCB? Atatoboa au ndo anaenda kufeli? Sasa twenzetu. Sasa mondani pia Jux ameacha mziki na ameamua kuwa mwanasiasa. Utaona sasa mkuu wa wilaya ya Kinondoni Jux. Let's go ukaona kile ambacho kinaenda kutokea. Hii swala la Diamond kujitoa WCB mzee wangu umelichukuliaje?
Diamond amejitoa kwa uwezo wake mdogo, wameingia watu wenye uwezo zaidi yake.
Na hawataki hata kuongeza naye mkataba.
Kwa nini sasa watu wameteremka daraja?
Mimi mwenyewe limeniuma sana, limeniuma sana. Da, haipendezi sana kwa msanii mkubwa kama yeye kufanya vile.
Watu wengi wameumia sana hiyo issue ya Diamond kujitoa WCB.
Wewe sema umeumia, sio watu.
Kwa mwamba akitoka WCB uishabiki tena.
Na sisi tunapita hivi baba.
Si Mbosso anabaki?
Kama ile kipindi Lowassa baba anahama na kijiji.
Hiyo WCB lazima inaweza ikashuka kwa sababu hata wale watakaobaki pale WCB wanaweza kahamia upande wa pili.
Jux unampata?
Na nampata wajina huyo.
Jamaa ameamua kuachana na mziki sasa hivi.
Ni kweli hiyo taarifa ninayo kwa sababu hata nikiingia mtandaoni naona hiyo mada, lakini sijakaa na kufikiria kwa kawaza kitu gani mpaka kaamua kufanya maamuzi hayo.
Ningekuwa umri kama wako nisingeoa.
Usingeoa?
Wanasumbua.
Sasa utaishije mwenyewe?
Kwani hivi naishi vipi sasa? Wewe unaishi umeoa?
Mimi sijaoa.
Wewe katafute mwanamke kama unaweza kuoa kaoe. Mimi ningekuwa umri wako wewe nisingeoa. Wanasumbua. Kwani ndoa zenu nyie umri huu zinakaa?
Kinakukera kitu gani kwenye mziki?
Kinachonikera mtu anapoimba muziki unaofundisha watu vitu vizuri na kuwaelimisha au kuwakumbusha, hamutaki nyie. Yule mtu mmoja kaimba, si anaitwa nani, anaimba juzi juzi hapa, anauliza kwa nini wale wabunge wako bungeni kule watu
Nani huyo? Alikuwa anasema
Anazungumzia kwamba wale wabunge wanafanya nini, wale wabunge wakina Halima wakati wameshafukuzwa wanakula hela ya Watanzania bure. Halima Mdee wanafanya nini?
Alafu sisi hizo hatuzisikilizi.
Sisi hizo ndo hatuzipendi.
Sio nyie, serikali haitaki.
Serikali haitaki.
Sio wewe, sio serikali, wewe ni serikali nusu, wako wenye serikali.
Na hili swala la Diamond kujitoa WCB mzee wangu umelichukuliaje?
Diamond amejitoa kwa uwezo wake mdogo. Wameingia watu wenye uwezo zaidi yake.
Kweli. Kwa hiyo unaona ni sawa tu yani aende.
Kwani wangapi wamekwenda? Ya kwanza kulikuwa na yule mtoto yule wa Kimanzichana yule nani yule? 20% alikuwa amechukua namba moja kwa Tanzania na hayupo, yuko Tandale kule siana tu. Afande Sele bado mzima. Wanazidi kumnyong'onyesha lakini.
Lakini watu wengi wameumia sana hiyo issue ya Diamond kujitoa WCB.
Wewe sema umeumia, sio watu. Kuna watu wamefurahi, kuna watu wameumia.
Kwa hiyo umefurahi?
Mimi nilikuwa nakaa naye jirani. Sana kata alikuwa anakaa Tandale. Amehama usiku na Masaki siji. Mimi sijafurahi wala sijachukia kwa sababu kwanza sijashirikishwa na muziki wote.
Yuko Mbezi.
Isipokuwa nasema kujitoa kwake, na nisikilize, kujitoa kwake uwezo wake umeshuka.
Ndio. Ndio maana WCB imemkataa.
WCB imemkataa kwa sababu uwezo umeshindikana. Kwani wangapi unaangalia wacheza mpira alafu wanateremka daraja?
Ndio.
Na yeye ndio ilivyo sasa, ameteremka daraja. Yeye ameshuka daraja.
Na hawataki hata kuongeza naye mkataba.
Pia hawezi kumkataa. Ameteremka.
Na hawataki hata kuongeza naye mkataba.
Wa nini sasa watu wameteremka daraja? Kajifunze upya uje tutakuongeza.
Lakini yule ni kijana wao ambao alikuwa nao kutoka mwanzo na ndio kawapa jina. Sasa kwa nini
Kwa hiyo sasa kijana wao wataka ndani wakuache tu. Alisha shepuka miko yao labda inawezekana
kweli kukosea sikupo kwa mtoto, na mtoto akikosea si unamuita, unamfundisha, si ndio jamani?
unamuita mara moja, ya pili, ya tatu, hata kazi kama unafanya ukiojua ukisamehewa mara tatu ujue ni nje kazi. Sasa hatuelewi wamemsamehe mara ngapi yule.
Anavodai kwamba hela ndogo hawampi hela anayoitaka.
Kwani alipatana nao ngapi? Alipatana na hela ngapi kwanza?
Hajasema.
Atuonyeshe mkataba aliopatana nao wale.
Yaani mkataba ambao aliandikishana na WCB.
Tujue kama WCB wanamsaliti au yeye amesaliti.
Lakini mzee wangu wewe kwa upande wako umeichukuliaje hii kauli? Au iko sawa? Kwa hiyo inabidi ajipange tu. Ajipange upya.
Aanze upya. Timu ikiteremka daraja si wanaenda uwanjani kujifunza? Anajifunza, akipanda daraja atakwenda tena.
Sasa hata akipanda wamesema hawezi kumchukua tena.
Wanaweza kumchukua kama ataendelea vizuri. Hiyo ni maneno ya watu kusema hawezi kumchukua, lakini wanaweza kumchukua.
Ila wangekaa wakamfikiria pia, unajua binadamu
Hakuna kumfikiria, akacheza, aanze upya kujifunza rumba.
ni sawa Diamond kujitoa tu.
Mawazo yake
Au kuna watu watakuwa wamemshika mikono.
na fikra zake mwenyewe amepanga
Kaona ni wakati sahihi.
ni wakati sahihi wa kujitoa.
Kwa hiyo unaona fresh.
Mimi simlaumu. Unajua binadamu sisi tumeumbwa, au sio? Kadri unavyokuwa yani na mawazo huwa yanabadilika.
Yeah, sure.
Unashauriwa?
Kabisa.
Kwa hiyo sasa akishafikia kipindi cha kubadilika, sasa kashabadilika.
Sema hilo ni pigo WCB amelipata.
Na ndio inakufa moja kwa moja. Msanii gani pale ukiangalia kati ya wale waliobakia pale wa kuiendeleza ile WCB nani pale?
Haya bwana. Sasa mzee wangu, mimi naondoka bwana, mimi nashukuru sana bwana, mimi nashukuru sana. Ngoja nikaendelee na wengine mzee wangu, asante sana. Bwana Diamond ajipange bwana.
Aanze upya. Watu wote wanaanzaga hivyo.
Kuoa si amesema kwamba kuoa ni maamuzi ya mtu, si ndio?
Ningekuwa mimi nisingeoa, ningekuwa umri wenu kama wako nisingeoa.
Usingeoa.
Wanasumbua.
Nani wanawake?
Wanawake wanasumbua sana.
Unahisi kwa nini wanasumbua?
Makuzi yao ya sasa hivi yamekuwa tofauti na wanatamaa.
Yaani kwa hiyo ungekuwa ni kijana kama sisi wa sasa hivi.
Ningeoa kabisa.
Sasa utaishije mwenyewe?
Kwani hivi naishi vipi sasa? Wewe unaishi, umeoa sasa kwa nini unaishi?
Mimi sijaoa.
Wewe katafute mwanamke kama unaweza kuoa kaoe, lakini mimi ningekuwa umri wako wewe nisingeoa.
Wewe sasa usinge?
Wanasumbua. Kwani ndoa zenu nyie umri huu zinakaa?
Kuna ndoa hapa kijana mwenzetu umevunjika juzi, anaitwa Lukamba, alikuwa na mke wake anaitwa Sesi.
Amekaa naye miaka mingapi?
Wamekaa hata miaka mingapi sasa hivi? Mwaka mmoja.
Haya, si ndio hayo sasa. Wewe mnaenda kufahamishana, mfahamiana kwenye chipsi. Mkienda nyumbani ugali, hapo ndo haviendi. Bwana nenda bwana.
Da!
Bwana kazi ipo. Bwana shukrani bwana. Asante. Issue ya Jux kuacha mziki na kuingia kwenye siasa, kupewa ukuu wa wilaya ya Kinondoni, wewe kwako umeichukuliaje?
Kutoka kwanza seo mwamba mimi mwenyewe namkubaliki sana kwenye mziki, kwenye tasnia ya mziki. Yaani namkubali vibaya mno. Sawa. Na hata hivyo kapiga hatua kutoka hatua nyingine kwenda hatua nyingine. Sio kwamba mziki kwake umekufa, hapana. Anaweza akawa mkubwa wa wilaya, sawa bwana. Mkubwa wa wilaya, lakini kwenye ulaji mtu hawezi kuambia eti kwamba bwana mimi naacha kazi kwa sababu nimepata kazi nyingine, hapana. Ile kama amesimama tu wake.
Kwa fresh yani ukuu wa wilaya.
Yaani safi tu.
Mpe shout out mwana Jux.
Yaani gudi gudi mwanangu yani, afu mwambie mimi namkubali sana ni yule mwamba.
Anakubali.
Yeah.
Jux unampata?
Na nampata waji na huyo.
Mwanao kabisa.
Ya waji na huyo.
Jamaa ameamua kuachana na mziki sasa hivi.
Ni kweli hiyo taarifa ninayo kwa sababu hata nikiingia mtandaoni naona hiyo mada, lakini da sijakaa na kufikiria kwa kawaza kitu gani mpaka kaamua kufanya maamuzi hayo. Hata mimi mwenyewe najiuliza bado sijalipata jibu lake.
Taarifa ulivyoisikia binafsi yani tata ulichukuliaje kwanza mwanangu?
Nilichukia vibaya sana kwa sababu da, msanii mkubwa kama Jux kufanya kitu kama kile da, haipendezi. Haipendezi.
Hapo ukiangalia huku tena Diamond naye amejitoa WCB. Hii nayo imekaaje?
Yule ni msanii mkubwa ambaye anatuonyesha, yani anatupa nini vitu tofauti. Msanii mkubwa sana hapa Tanzania, lakini anafanya kitu kama hicho hapo. Da, kwa upande wangu mimi kama mimi mwenyewe mimi namkubali sana na akafanya vitu vikubwa sana hapa Tanzania, na namuombea huko anakokwenda mbele aendelee tu kutuonesha vitu vikubwa sana.
Sema ile la Jux limetuuma sana.
Da sana, mimi mwenyewe limeniuma sana, limeniuma sana. Da, haipendezi sana kwa msanii mkubwa kama yeye kufanya vile.
Anakosea kwa sababu anakosea si mashabiki.
Anatukosea sana na sisi tunamwambia ukweli bwana, anatukosea sana. Katukosea sana, katukosea sana. Kitu sio kizuri kufanya kitu kama hicho.
Story ambayo ipo town sasa hivi ni kuhusiana na Diamond Platnumz. Umeelewa bwana? Ameamua kujitoa kwenye lebo ya WCB.
Hapo bana, yeye kujitoa itakuwa anazingua. Kwa sababu gani? WCB watu wengi mafans wapo kwa sababu ya yeye Mondi. Na maana akija kutoka pale tutakuja kushangaa pale watu tumehamia hata kwenye machannel mengine tumekacha na sisi.
Sasa akijitoa pale wewe unamfuata kule kule alipo yeye kujitegemea, sana anajitegemea kama msanii mwenyewe.
Sasa tunajua kama sasa hivi WCB Wasafi kama Wasafi ishakuwa ina mavitu kibao, watu wengi tunafuatilia tunapata vitu kibao pale. Ushaona bana. Sasa ina maana atakapokuja kutoka atapunguza fans na sisi pia tutakuwa tunaboeka. Unaona na mkuu vipi?
Kwa mwamba akitoka WCB uishabiki tena.
Na sisi tunapita hivi baba.
Si Mbosso anabaki?
Kama ile kipindi Lowassa baba, tunahama na kijiji.
Au sio?
Tayari tunaona kabisa kwamba WCB inaenda kutetereka na inaenda kupotea. Kwa hiyo tunapozungumza kiuhalisia Diamond WCB na WCB ndio Diamond.
Yeah, ameona anaweza kujitegemea sasa kama msanii akafanya mambo yake yeye kama Diamond mwenyewe.
Bado atakuwa amezingua sana yani. Atakuwa ametudondosha sana.
Big time.
Mimi namwambia Diamond kama ameshaamua kwamba asiongeze mkataba pale WCB, afungue ofisi yake mambo yaende.
Vitu vingine visonge.
Vitu vingine visonge.
Kwa sababu hakuna kinachoshindikana.
Hamna kinachoshindikana. Yaani atakuwa fresh tu na atakuwa na nafasi kubwa tu.
Wewe unafikiri sasa yeye akishaondoka pale akaenda kufungua kampuni yake, unafikiri sasa WCB na Diamond zitakuwa zinaiva kweli tena?
Havitaiva, lakini hiyo WCB lazima inaweza ikashuka kwa sababu hata wale watakaobaki pale WCB wanaweza kahamia upande wa pili.
Ila wewe unapenda kitokee nini?
Mimi nataka tu kama Diamond ameshaamua kutoka pale, akaanzishe maisha. Yeye yule msanii mkubwa.
Akaanzishe empire yake.
Empire yake yani kama nani lebo yake fresh tu yani.
Unahisi atatoboa kweli kama anavyotoboa akiwa WCB?
Kutoboa anatoboa. Sababu kabla hata WCB Diamond alikuwa tayari kashatoboa. Kwa kutoboa kuko pale pale.
Wewe unamshaurije kama shabiki wako?
Mimi of course naomba aendelee kubaki pale, waendelee kufanya kitu kwa pamoja yani.
Yeye hataki.
Sababu wanavyojiondoa ondoa hivi ndio itakuwa kama yale yale katika makundi mengine tulikuwa tunayaona. Kama akina Mheshimiwa Temba kipindi hiko wako TMK. Ndio atakuwa ndio vile vile tu. Mwisho wa siku mziki wa wewe wa bongo unapotea.
Amekuwa kimuziki, anaweza akajitegemea mwenyewe.
Hiyo ni kubwa sana kwake.
Kubwa sana kwake.
Au itamuathiri pia, tutakuwa tumsikii tena Diamond.
Hapana, yule ana msingi wa muziki, shakuwa mkubwa sana. Msingi upo.
Sasa WCB unajua ndio ilikuwa inambeba, sasa akiondoka WCB unafikiri watu watamzingatia?
Yeye mwenyewe alikuwa anaibeba, kwa alikuwa anabebana, sio mbaya akiondoka sio na wenzake.
Wewe Unaona fresh yani.
Fresh yani.
Wengi wanasema mwamba ndo anaenda kupotea huyo. Shughuli ndo inakuwa hamna.
Hawezi kupotea yule mwamba yule.
Wewe unafikiri kuna kitu chochote WCB itakimiss kutoka kwa Diamond?
Kikubwa sana.
Kama nini?
Kama show kubwa hawatakuwa nazo tena.
Hawataiti tena.
Hawataiti tena.
Hawana kelele.
Hawana kelele.
Shughuli wanayo Sasa inabidi wafanyaje WCB?
Sana. Wajipange upya.
Unahisi Diamond anaenda kupotea au WCB ndio yenyewe ndio inakupotea?
WCB ndio itaenda kupotea, sio Diamond. Diamond ndio mwenye chama lile na ana watu wake na anaenda kufufua chama lingine. Atajua linaitwaje. Kwa hiyo tunalisikilizia kama ndio hivyo.
So wewe unahisi Babu Tale na Sallam SK wamekosea kitu gani, labda wakashindwa kukaa na msanii ili aongeze mkataba?
Inawezekana wamepishana tu kwenye kauli au katika moja na mbili, huwezi jua.
Diamond kwa nini kaacha WCB?
Sasa hilo ni swali ambalo hata sisi bado tunajiuliza kama mashabiki na tuelewe. Kwa mujibu wake ameona kwamba anaweza kwenda kujitegemea na akafanya shughuli zake akaendelea na muziki wake.
Sababu unajua Diamond alikuwa na kundi. Kundi limejichengua lote limesepa. Na yeye akaamua kutoka au kaamua kutoka kwa sababu gani sasa ndio najiuliza hiyo swali.
Anadai kwamba yeye kwa hapa alipofikia anaweza akajitegemea.
Anaweza kujitegemea. Kwa hiyo WCB sasa inamilikiwa na nani?
Sijui. Msanii kwani si msanii tu?
Kwanza WCB ilikuwa ya nani?
Babu Tale na Mkubwa Fella.
Babu Tale na Mkubwa Fella. Basi sawa.
Wewe unahisi hapo nani atakuwa amekosea?
Mondi kakosea bana. Kwa nini atoke WCB wakati sisi tumezoea Mondi ni Wasafi?
Tunamfuata huko anapoenda.
Ndio tutamfuata, lakini sio kihivyo sasa unakuta ile vibe itakuwa imepotea kwa sababu sisi tulizoea Wasafi.
Atakuwa ameshikwa masikio.
Kama ameshikwa masikio sasa sio tabia nzuri. Kwa sababu sisi tumezoea hata ukisikiza nyimbo za Diamond unajua kabisa hii Wasafi. Umenielewa? Sasa leo unakuja kusikia Diamond, sijajua atakuwa na lebo gani tena.
Wasanii wanapenda sana kutoka toka kwenye hii inakata sana.
Inakata.
Kukata kwani?
Sana kinoma mwanangu.
Sasa kwa nini imekukata?
Yaani imeniua vibe kwa sababu mimi nimezoea WCB ni Mondi. Umenielewa? Mondi ndio akisimama WCB inasimama. Leo inakuja tena WCB inamilikiwa sijui na msanii na yani lebo ya Diamond tena sijui lebo gani. Itakuwa hiyo sio kweli. Harmonize hapa akisimamia nyani mzee. Sio kweli. Haina noma mwanangu.
E bwana, kitaa kinamishe kibao. Lakini pia wanatamani kujua maisha ya mastaa wao. Ha? Hivi ni kweli pia kitaani wapo wanaotaka kutoboa? Ila wabongo mtuache, mwache uongo. Sema wana mnatoa maboko sana. Mimi naitwa Motown Sanya, nembo ya mtaa. Hivi ni kweli niwape ripoti ya mtaa? Ha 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 ha.